Cha ubunge katika eneo bunge la Shinyalu Justus Kizito amekashifu mrengo wa Kenya Kwanza kwa madai ya kuwa wanajaribu kuingilia utendakazi wa tume huru ya upelelezi DCI kuhusiana na vifaa vya uchaguzi vilivyonaswa na raia watatu wa Venezuela. Kizito amesema kuwa DCI ni tume ama ni shirika ambalo huru ambalo hakuna yeyote aliye na mamlaka ya kuliingilia kati utendakazi wake. Sengesu na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza wakati wa mkutano wake wa kisiasa katika eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega, Justus Kizito amewakashifu vinara wa mrengo wa Kenya Kwanza kwa madai ya kuingilia utendakazi wa tume huru ya upelelezi ya DCI.
I also want to ask my friend William Ruto, kindly let the constitutional officers do their work. Wacha Kinoti afanye kazi yake, wacha Kinoti afanye kazi yake na Kinoti fanye kazi yako vizuri, usiingilie mambo ingine. So tuwache watu wafanye kazi yao, kwa sababu hatuwezi kuingilia masuala ambayo yanahusu wananchi, usalama wa nchi. Kinoti anaangalia mambo ya usalama wa nchi, na hiyo ni muhimu.
Kwa upande mwingine, Kizito amemtaka mwenyekiti wa tume ya IEBC kuhakikisha kuwa uchaguzi ni wa huru na haki.
And I want to ask the IEBC to put the house in order because we are expecting proper results. You want IEBC to let people, give them proper latitude, equal latitude, level playing field for each and every person to express the democratic right. So we are asking Chebukati, please, if there are any sinister motive, if there are people who have sinister motive, get them out. Let us move with IEBC properly and let Kenyans decide on who is their president and all other elective positions.
Haya yanajiri wakati ambapo Wakenya wengi wameonyesha kutokuwa na imani na tume huru ya uchaguzi na mipaka, hasa baada ya raia watatu wa taifa la Venezuela kunaswa na vifaa vya uchaguzi. Senge Suzy, Look Up TV.